Within a week, tukipumzisha Ruse pale ambapo tunaenda, and all the beautiful flowers ambazo tutawekelea pale, just come after week is when you understand sisi kama sisi tunaambia ni kama maua. You get all those flowers have dried up na hazina maana tena. And for sure even the grass, as the Bible says, asubuhi ukiamuka unaona nyasi ni nzuri sana, wacha ikanyangwe kidogo, inaanza kukauka. Kwa Greek tunasema ikaji ya kuhoha, kwa sababu mwanadamu ni hivyo. Wale ambao wamemuona Ruse the other day, mimi tumekuwa naye September, just September, tulikuwa naye kanisa langu moja la St. Mark's Ndorarua, na tukawa na ibada nzuri sana sana pamoja na familia wakiongozwa na Francis. But today is something different. Kwa hivyo tungetaka sisi zote tuambiane na tujue ya kwamba we are like grass and we are like flowers. And we are here to remind you all what we are asked by the word of God is to follow and to click on that God and that word. Because when all other things fade away, the word of God will remain forever. Na hapo ndio tunapaswa tushikilie. And this is what we are telling the family, Francis and your children and the whole family. Tujue ya kwamba hii maisha ina msukosuko. Hii maisha ina shida. Hata ukiona mtu akijipiga kifua, ajue tu ni leo, kesho wako chini. The other day I was telling people, kings comes and kingdoms comes and go. The only kingdom that reigns forever is the kingdom of God. Hizi zingine zote zinakuja zinaenda. I was reminding myself the other day, tukiangalia uongozi wa nchi hii, tukianzia wakati wa Moi, tumekuja, tumefuata, tumekuwa pale. And we can be able to testify what has happened. Kwa sababu wanadamu wanazaliwa na wanakufa. In our litany, huwa tunasema kuna wakati wa kuzaliwa na wakati wa kufa. Kuna wakati wa kupanda na wakati wa kuvuna. It gives us the seasons. Inatuonyesha ya kwamba mwanadamu anakuja na anaishia. And it is good for all of us today, as we are seated here, tujue ya kwamba leo ni Ng'ang'a amefiwa na mke, watoto wamefiwa na mama yao. Tomorrow kuna mwingine, kesho kutwa kuna mwingine, because this is how life goes. And what required of us ni kunyenyekea. Let us humble ourselves. Za zingine sisi tukiwa kanisa, tunapoona watu wanajipiga kifua tunasema haujui. Tumekuwako. Historia imetuonyesha mahali tumetoka, mahali tuko na mahali tunaenda. And I therefore today I want to plead all of us that we should know that our beauty today. Mtu anaonekana akiwa mzuri sana, akiwa mzima wa afya. Kama tungeuliza mwanadamu, hatungejua ya kwamba kwa vile tuliona Ruse alikuwa mzima wa afya. That September when he was in St. Mark's Ndorarua ACK, alionekana mchangamfu. Tulikula lunch pamoja, tulisoma ibada pamoja, na alikuwa mchangamfu. But today we are talking of something else. And therefore we are being reminded today, hata wakati uliye na uzima, hata wakati ulio na afya, lazima umkumbuke ambaye Mungu alikuumba. Let us always remember about the Creator, because all of us hapa ndio tutaishia. Haijalishi wewe ni nani, haujalishi umesoma mpaka wapi, haujalishi umetajirika mpaka wapi, hapa ndipo tutaishia. Because it is only God who reigns forever. All of us, they come and go. And therefore Biblia inatukumbuka siku ya leo ya kwamba we should humble ourselves and we should have God in our lives, kwa sababu huyo ndio anaishi, huyo ndiyo ataishi. Wakati hatukuweko alikuweko, wakati tuko ako, wakati hatutakuwa bado atakuwa, because it is God. He doesn't have the beginning neither the end. Paulo ametukumbusha. You can see this dome and this tent is very nice. Lakini I want to assure you, by the time we'll be done pale kwa grave, utaona watu watakuja kwa haraka sana to remove this tent. Kwa sababu pengine hapa kesho kuna maua itapandwa, because upande huu ni maua tunapanda. I have served this parish for many years, Red Hill. Kwa hivyo tunajua upande huu ni wa maua. Kwa hivyo tunaambiwa again we are like a tent. Kwa sababu tent huwa inawekwa na kusudi fulani. Like now today, hii tent imewekwa ili tuwe katika hii ibada na ili tuweze kumpumzisha dada yetu Lucy. Lakini after that haitakuwa na any meaning. Itatolewa ili hapa kazi iendelee. Can you just imagine you are like tent? Can you check your neighbor? Na usimwambie kitu. Just check your neighbor na usimwambie kitu ili ujue wewe ni nani. Ujikumbushe tu. Can you just imagine you are like this tent? Ya kwamba after 2 hours or 3 hours itatolewa, Bwana Sonko. Na mambo zingine ziendelee hapa. That is a human being. Kwa hivyo hata wale ambao wanajihisi na wanajisikia wako juu sana, they are just but like this tent. Na ndiposa tunajaribu kuwaambia kama kanisa, let ourselves humble before the Lord. Tunyenyekee kwa Mungu. Tusijipiga kifua. Kwa sababu tumezoea sisi watu wa Afrika kujipiga kifua. Ni mimi niko. Ni mimi ninasema. Utasema mpaka lini? Your time is limited. Kwa sababu mwanadamu maisha yake ni mafupi. When you go to the grave, we shall say, dust to the dust, ash to the ash. It is a reminder. In Anglican Church, we go together with Roman Catholic. We shall have our Ash Wednesday. And that is what we do. And even we smear the ash on the forehead. And then as we do that as a priest, tunakukumbusha wewe ulitoka kwa mavumbi. Na kwa mavumbi wewe utarudi. Bwana asifiwe. So that's why we are saying, tunapoishi hapa, uwe tajiri, uwe maskini, uwe nani ama nani, jua wewe maisha yako ni mafupi sana. And even as you do all other things that you do, usikawahi sahau na Mungu wako. Kwa sababu mambo inapokuwa mazito, for all of us we go to that God. Saturday, wakati Lucy aliaga, I was there in the hospital. Tulikuwa na mheshimiwa, nilikuwa na mchungaji wangu, na tukawa na familia. And I remember Dr. Gathua, nikamuuliza swali wakiwa na Dr. Peter and Dr. Khan. Nikawauliza, how is our patient faring? Wakaniangalia, Dr. Gathua akaniambia, yetu tumemaliza, sasa ni yenyu sisi. He was not referring to us, because for us what we carry is that God is the gospel that we carry. It is the hope that we carry. Lakini Mungu akatuambia sasa ni nyinyi, na akaondoka. Kwa hivyo unapoishi, kwanza muheshimu mchungaji. Hajui kama yeye ndiye ataongoza ibada yako kesho. Ukienda upate mti mahali, tunza huo mti. Haujui kama huo mti ndio utatengeneza jeneza yako. Halo? Unapokutana na rafiki, mfanyie vyema. Haujui kama yeye ndiye ataattend mazishi yako kama vile tumefanya. In other words, heshimu kila mtu. Heshimu kila mtu. Lakini ya zaidi kabisa, tumkumbuke Mungu. Because as the word read in Isaiah 40 and verses 8b, that the grass withers and the flowers fall, but the word of our God stands forever.
Kama madaktari wamejua, na walifika mahali wakaniambia, "We have done our best. We have done our best." And I remember Dr. Gathiwa telling me, tumeweka zile dawa ambazo the best in this nation. And there is nothing else that we can do. Kwa hivyo tumwachie Mungu. We want to direct you to this God. Hata wakati mambo imekuzunguka, hata wakati mambo ni magumu sana, mtegemee Mungu. Mtegemee Mungu. It's only God who cannot be bribed. He do justice to everyone. He do justice to everyone. He loves everyone. He cares everyone. Huyo Mungu ningetaka kuambia siku ya leo, tuende kwake. I just want to demonstrate practically. My evangelist, can I have these two things? Pengine wale ambao hawakusoma Sunday school, unapofundisha watoto wa Sunday school wanashika vizuri sana kile wanaona kuliko kile unawaambia. This is the flower I'm talking about. And Peter is talking about. And even Isaiah is talking about. Lakini hata ukiangalia hii ua langu sio kama lile. Lile limekaa kidogo. And that's why you can see it is starting to wither. So within another 2 days, hii itakuwa haina faida. And even the glory that it has, haitakuwa naye. Kwa sababu it will wither. So this is the flower. This is the grass. And by the way, all the text zinatuambia mwanadamu ni kama hizi vitu mbili. It's like a flower, it's like a grass. Kwa hivyo tujue ya kwamba the glory that we can see in you today, the glory that we can see in you today, kesho haitakuwa, kwa sababu huyo ndio mwanadamu. And therefore, what we are supposed to do, we are supposed to cling on God. Tupate huyu Mungu ambaye yeye he will never wither, he will never dry, he remained God from the beginning to the end. Kwa hivyo siku ya leo tunapompumzisha dada yetu Lucy, let us remind ourselves and let us change our perspective of seeing things. Na wewe mahali uko, usijisifu sana, usiwacheke wengine, because you don't know your fate tomorrow. I'm sure before the day ends, and I'm not scaring you, before the day ends, kutakuwa mwingine anaenda. As we are doing this service, I know in my archdeaconry, there are about 3 burial services are going on in Kabete. Kwa hivyo hii inatuonyesha na inatuambia ya kwamba sisi ni wapita njia. And let me advise you as I sit. The only good thing, the only good thing, as you do all other things that you are doing, never forget your God. Never forget your God. It doesn't matter what you do. It doesn't matter how busy you are. It doesn't matter how senior you are. It doesn't matter how junior you are. But I want to tell you today, always remember God. And always remind yourselves, leo uko, kesho hauko. The Bible also tells us wale walikuwa wa kwanza wanaweza kuwa wa mwisho, na wale wa mwisho wanaweza kuwa wa kwanza. Kwa hivyo haijalishi, you can be the bottom, but God can make you to be in front tomorrow. Kwa hivyo tushikilie na tujue ya kwamba Mungu ndiye mambo yote. And we pray this family, Francis, kama vile mmependa Mungu, kama vile mnasali huyo Mungu, kama vile mnamuogopa huyo Mungu, it is my request that mshikilie huyo Mungu. I know the gap that has been left. I remember asking you, you asking me that Saturday, Archdeacon, inaonekana sasa Lucy akienda, mimi nitabaki na nani? That is the question you asked me in Nairobi Hospital. Lakini nikakwambia, God is there for you.
The gap, ile pengo ambayo imewachwa, no human being can fill it. And I want to tell you for sure, hakuna mtu aliyoko hapa, hata wewe ni rafiki wa dhati sana wa Ng'ang'a, the gap ile imeachwa kati yake na mke, nobody can fill it. It's only God. Kwa hivyo Ng'ang'a, nataka kukuambia, even when you look around and you see that God does not make any sense, because in a such a situation unaweza ukaangalia Mungu ujiulize ako wapi, na haya mambo yakitendeka alikuwa wapi? But I want to tell you, it's only God who will never leave you, neither forsake you. And number two, hata ukipenda Lucy sana, hatutafika pale useme ungetaka kuzikwa na Lucy. Katika ibada za wafu nimefanya zaidi ya miaka 27 katika kanisa hili la Kianglikana. Sijaiona mtu kwa vile alipenda aidha ni mzazi wake ama ni mtoto wake ama ni mke wake akisema ningetaka kuzikwa na mke wangu ama mtoto wangu. Ni mmoja tu, nikiwa upande wa Kiambu, alisema nataka kuzikwa, nikamwambia twende, ingia, lakini alikuwa ni mlevi. Na wakati alisikia nikisema ashikwe awekwe, sikumpata tena na sikumuona, kwa sababu the only person who goes with you beyond the grave is only God. Kwa hivyo tumtumainie huyo Bwana. Let us love that God. Let us respect this God. Let us serve this God. Na ndiposa Ng'ang'a ningekwambia siku ya leo nikikuacha na familia ya kwamba hata ingawa tutakuja tukija kukuangalia, and we shall be coming, some of us, not all of us, kwa sababu Bwana Dennis, sisi tuko na kazi nyingi sana, and we can be cheating Ng'ang'a. Ati utamuona nyumbani kama vile tumemuona, tumekuwa pamoja na yeye, tumefanya ibada huko, pengine hatutaweza kwa sababu ya kazi. Ng'ang'a, wakati hautatuona, wakati hautaona Sonko, ni rafiki yako sana. Wakati hautaona Riggy G rafiki yetu, ujue Mungu yuko pamoja na wewe. It's only God who does never forsake us, neither leave us. Tumtumanie huyo Bwana, tumuishie huyo Bwana, na tujue watu wa Kenya, watu wa Kenya, haya maisha ni mafupi sana. Whatever we do, whatever we do, how busy we are, hebu tumkumbuke Mungu. Kwenda kusali, kwenda kumshukuru, even if it is 1 hour, kwa sababu huyu Mungu ndiye atabaki na huyu Mungu ndiye atasimama milele na milele, wakati yale mengine yote yatakuwa imeisha. Kwa hivyo tuzidi kumtegemea Bwana, tuzidi kumuishia Bwana, na tuzidi kufanya Bwana awe ni rafiki wa maisha yetu tunapoishi. I want to assure you, children of Lucy and Francis, all is not lost. God is with you. Mungu atawasimamisha, Mungu atawashika na mkono wako wa kulia, na Mungu atawawezesha, na yote yatakuwa sawa katika Bwana. In the name of God the Father, the Son, the Holy Spirit.